Crazy Rocket now available on PMBet.
Na tupo na Yona Amos, mchezaji wa klabu ya Pamba Jiji. Leo umetamatika mchezo wao mwingine wa ugenini dhidi ya JKT Tanzania, alama moja anaondoka nayo, lakini ameibuka kuwa mchezaji bora wa mchezo wa leo. Ni goalkeeper, lakini kwa yale ambayo ameyafanya leo anaondoka na tuzo ya mchezaji bora wa mchezo. PMTV tunadhaminiwa na PMBet. Aha, Yona, mambo?
Poa, vipi?
Mzima?
Mzima.
Hongera bwana.
Nashukuru.
Najisikiaje kama mchezaji? Mchezo ulikuwa wa ugenini mgumu kiasi chake, lakini umechukua tuzo ya mchezaji bora.
Najisikia vizuri. Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu, game imeisha salama. Tumemaliza salama, tumepata alama tatu alama moja ugenini. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, tuendelea kupambana ili tuzidi kukaa sehemu salama kwenye msimamo wa ligi. Yeah.
Umejiona lakini na ambavyo umefanya mpaka leo umeondoka na tuzo ya mchezaji bora na mwenyewe umejigaia.
No, sio mimi tu bali ni wachezaji wote. Wenyewe wanasema cheza kama vile hakuna anayekutazama. Kwa hiyo wewe cheza, atakao kutazama basi watakuona. Yeah.
JKT walikuwa pinzani kiasi gani namna yake leo mpaka amepelekea amewapa changamoto kiasi gani na kuweza kuondoka na alama moja tu?
Mechi niseme ilikuwa 50-50 kwa sababu mpira bwana huwezi kuja na matokeo uwanjani. Mechi imeisha sare, imekuwa 50, tunashukuru Mungu. Imeisha. Tunajipanga kwa mechi nyingine dhidi ya KMC, basi tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Yale yote ambayo mwalimu aliwaambia mmeona mmeyatimiza siku ya leo?
Ya, imetimia kwa sababu yasingetimia tungepata kuruhusu goli. Kwa hiyo tumesikiza mwalimu anasemaje, tumepeana morali, tumeweza kutoka na alama moja, sio mbaya kwetu. Tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Kumekuwa na mabadiliko makubwa zaidi katika klabu ya Pamba Jiji. Pengine labda mashabiki wategemee nini kuiona Pamba ikizidi kufanya vizuri na kuendelea kusalia ndani ya msimamo wa ligi?
No, timu haina mabadiliko, timu ni ile ile. Kwa hiyo viongozi wao wataona wapi waongeze na mwalimu, benchi la ufundi, hivyo ndio mpira unavyoenda. Maana ni kijiti tunaenda kwa kupokezana, huwezi ukasema wewe ndo wewe kila siku wewe. Mpira ni kama riadha, tunapeana kijiti, tunabadilishana, atakayecheza anatuwakilisha vizuri, hivyo Mwenyezi Mungu anajalia, tunatoka na alama moja kama hii leo, tunashukuru Mungu.
Bado mpo Dar es Salaam, mnaenda kuindana dhidi ya KMC. Mmejipangaje nyinyi kama wachezaji?
Ya, tumejipanga, tunarudi kwenye uwanja wa mazoezi dhidi ya KMC, tutapambana kwa sababu lazima tupambane ili tuweze kukaa sehemu salama. Hivyo tu.
Yona, kuna sifa ambazo zinazidi kuongeleka kuhusu wewe, ni goalkeeper wa aina yake, goalkeeper ambao unacheza sana mipira. Namna gani ambavyo unajiangaliaga na yupi ni role model wako ambaye mara nyingi unamtazama nyumbani hapa?
No, mimi sina seme, sijui niseme wao ndo wanasema. Mimi najifunza kila siku, game baada ya game nazidi kujifunza. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba nacheza kama fulani, hakuna. Pia lakini nyuma yangu kuna watu wanatamani kucheza kama mimi. Kwa hiyo na mimi mazuri nachukua kwao na wao mazuri wanachukua kwangu. Mpira unaendelea.
Na unayemkubali labda?
Wote nawakubali.
Wote.
Yeah.
Sawa.